Bana, wiki hii imeshaanza kuwa na mambo mengi kabisa, na hii yote ni baada ya lile jambo ambalo lilikuwa limemake headline sana sana katika weekend iliyopita kuanzia siku za Jumapili, Jumamosi mpaka leo hii. Sasa unafahamu siku ya jana Lulu aliweza kutubadilishia upepo na stori zote zilimgeukia Lulu kutokana na jambo lao la kheri kabisa na baraka kufanyika katika kanisa lile la Mtakatifu Gaspar maeneo yale ya Mbezi Beach pale. Waliunganika kuwa mwili mmoja na kufunga pingu za maisha, yeye pamoja na mchumba wake wa muda mrefu sana sana sana, namzungumzia Francis Shiza ama Majizo. Well, sasa mambo ndivyo yalivyokuwa. Unajua kuna wengine ambao walikuwa hawaamini amini kama hili jambo ni kweli limetokea, na watu wakawa wanajiuliza jamani, hivi ni kweli ama ni vipi? Kwa sababu hakuna mtu ambaye alitarajia kama hili jambo lingeweza kutokea mapema kiasi hiki, lakini kama ni surprise, nimekuwa ni kama ni jambo la mshtuko. Watu wengi sana, watu naombea wao wote kwa kufukua makaburi yote, lakini hili jambo walishindwa kulifahamu kwa haraka. Ni Soudy Brown peke yake ndo alizungumza kwa habari ya kwamba alikuwa anasikia kwamba kuna jambo la Lulu na Majizo leo, unaona, na akatuthibitishia kutupa baadaye, lakini kumbe ni kweli bana, issue ilikuwa inafanyika kweli. Sasa watu walikuwa wanasema jamani, hivi hili jambo ni kweli, mbona Lulu hajaongea kitu chochote? Lakini unafahamu kuanzia siku ya jana kama ni wao ndio walengo wenyewe walikuwa wako busy, huenda hata simu hivi kuishika mara kwa mara ilikuwa ni shida sana. Na unaona kabisa Lulu mara nyingi sana yeye alikuwa na tupia kupitia Insta story yake, na alikuwa na reposti wale marafiki zake ama watu wake ambao walikuwa wanampongeza kwa namna moja ama nyingine, ndo Lulu alikuwa na reposti zile posti zao, unaona. Lakini mapema kabisa Lulu jamani ameamua kuwathibitishia watu kwamba hili jambo ni kweli kupitia Instagram page yake. Ametoa ujumbe wake kuhusiana na ndoa yake yeye pamoja na mume wake huyo wa sasa hivi. Aisee, haya mambo kuna vitu hapa vya kujifunza. Kutoka best friend ama kutoka urafiki unakuja uchumba, alafu sasa hivi ni ndoa, ni official kabisa. Yeye sasa hivi ni Mrs Majizo. Bana, na usikute hata lile jina la Mama G Baba G sasa hivi litakuja kutimia. Huyo G sijui ni nani, huenda mtoto wao atakao kuja kubarikiwa kumpata atakuwa anaanzia na herufi hiyo G, hatujui kama atakuwa ni nani, lakini unajua vile wanapenda kuitana itana Baba G sijui nini. Na kuna video fulani hivi ya Lulu alikuwa zake bado saluni kwenye zile photoshoot. Kuna mwenzake alikuwa anamuongelesha ili jina la Shikana sasa hivi tumeshaliacha. Lulu anasema hapana, bado bado. Kwa hiyo zile nickname zake bado ataendelea kuwa nazo kwa sababu ndizo zinazompa umaarufu, ndizo ni nini. Lakini kuna maisha fulani unajua ukitoka kwenye maisha ya haya ukiingia kwenye level nyingine hii ya ndoa, kuna vitu ambavyo automatically inabidi vibadilike. Ila kusema kweli Lulu kwa asilimia kubwa sana alibadilika tangu tu pale alivyotoka, yani tangu alivyoanza mahusiano na Majizo, lakini tangu alivyomaliza kutumikia kile kifungo chake cha kuua kwa bahati mbaya, unaona kabisa Majizo alivyomchumbia, kuna vitu ambavyo alivyobadilika automatically, Lulu akawa hana skendo kabisa. Kwa hiyo ni mtu ambaye kweli kabisa walipendana kwa muda wote huo. Niko hapa kwa ajili ya kukujuza mawili matatu aliyozungumza Lulu kupitia Instagram yake kuhusiana na jambo lao la ndoa, lakini pia kuna ujumbe wa Mange Kimambi na wasanii wengi sana ambao wametumia muda wao katika kumpongeza Lulu katika jambo la kheri. Unajua bana, watu wengi sana wamesema kama moyo wako hauna chuki basi mwaga makopa kama yote. Of course hili jambo ni la baraka. Ni wale tu ambao wana chuki na wana wivu ndio hawatafurahishwa, lakini asilimia kubwa ya watu wengi sana wamefurahishwa. Lakini pia hata Steve Nyerere ameposti kitu chake, ameposti jambo lake, anazungumza kwa habari ya kwamba ni mtoto mdogo tu huyu hapa kawapita na ameleta heshima kwenye tasnia ya Bongo Movie nzima, kwa sababu Lulu kusema kweli ni miongoni mwa mama star ambao walikuwa na umri mdogo sana kuliko wengineo, na unajua kabisa kwamba kuna wengi sana ambao mastaa wengi sana wana umri mkubwa na wapo bado wanahangaika hangaika na vibenteni, lakini pia bado wanahangaika, wengine wanaolewa lakini ndoa hazidumu, wengine wanapata kuoa lakini vile vile hata ndoa zao hazidumu, baada ya muda mfupi tu unaona wameachana. Kwa hiyo kitu cha serious kabisa, Lulu amekuja kuwanyamazisha watu kimya. Tumuombe heri kama waliweza kudumu kwenye uchumba, maisha ya uchumba, urafiki kwa muda mrefu na pia kwenye ndoa, basi tunawatakia heri na hisi mambo yao pia yataendelea kwa mazuri. Kupitia Instagram yake Lulu ameposti picha akiwa na mshikaji wake wa maisha ambaye ni Majizo. Nimependa ili pozi la picha yao, ni kama kwenye mavazi yao ya harusi, lakini ni kama wamegeana 5, yani kila mmoja anampa mwenzie 5. Then Lulu akaandika, akaweka vimoji vya makopakopa, then akaandika pale 16 mwezi wa pili 2021. Ise, hii tarehe ni ya Kumbukwa kabisa. Ameandika pale tarehe yao ya ndoa, siku ambayo walifunga ndoa kabisa kabisa, kuunganishwa kwa mwili mmoja. Then akaandika neno la Biblia pale Yeremia 29:11. Then akaandika yes Lord, hashtag akaandika Franci Lizzy 2021 na kimoji cha kopa pale, akawatagi watu wa makeup waliomvalisha na wengi wengi tu pale, akawatagi na wa makeup na vitu vingine kama hivyo, hadi wa picha na mambo mengine kama hayo. Lakini hapa ameandika vitu vya muhimu zaidi. Yani ameandika tarehe ya ndoa yao ambayo ilikuwa ni tarehe 16. Kuna watu ambao huenda walikuwa hawaamini, walikuwa wanaona kama ile jambo halijatokea jana hivi. Lakini ni kweli kabisa kwamba ndoa yao imefungika siku ya jana, ilikuwa ni Jumanne. Yes, leo ni Jumatano. Kwa hiyo siku ya Jumanne tarehe 16 mwezi wa pili 2021 walichagua mwezi mzuri kabisa wa mapendo, bado makopakopa kama yote, unaona. Akaandika pale neno lake kutoka Yeremia 29:11. Ngoja nikusomee. Ili Yeremia 29:11 inasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Hapa ni mstari wa Biblia, ni andiko, lakini lina maana kubwa sana ukilitafsiri. Ina maana Lulu pia ameliandika akiona pia lina maana sana katika maisha yake, kwamba kile anachotuwazia Mwenyezi Mungu juu ya maisha yetu sicho tunachokiwaza sisi. Yaani anasema kwamba anayajua mawazo anayo tuwazia sisi, yani ni mawazo ya amani sana, wala si mabaya. Kwa maana unaweza ukawa na mambo yako wewe, lakini unajua vile maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Ndio maana jambo ambalo limefanyika kwa hawa watu ni la kwanza kiimani, wamekuwa ni wavumilivu, lakini pia walikuwa wanasubiri jibu kamili kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwamba je, ni sawa tukafanya hili jambo? Kwa sababu kama pete imekaa kidoleni tangu Septemba 2018, mambo mengi sana waliyapitia, wamesemwa sana, mpaka 2021 mwezi wa pili tarehe 16 ndo limekuja kutokea. Miaka mingi sana ukijumlisha na miaka ya urafiki wao ni miaka mingi sana. Kwa hiyo anajaribu kutuambia kwamba Mwenyezi Mungu anatuwazia sisi mawazo ya amani, tuendelee kumwamini kwa sababu kila kitu majibu anayo yeye. Jambo lao limetimia. Je, ni nani atakayefuata? Mange Kimambi ameposti na yeye pia kupitia Instagram page yake aliposti ile picha ambayo ilikuwa inaonyesha tayari washamaliza jambo lao na kila mmoja ameshika cheti chake cha ndoa. Then akaandika, kwa kweli hongera Lulu, huku ni kusitirika kwa kweli. Mimi dada yako I was very worried kwa kweli. Yani no cold feet, you did it. Huku ni kusitirika kisawasawa, huku ni kuolewa mwenzangu na mie wanaoa tu. Ehe. Akabaki nani huko jamani? Don't give up, kama Lulu na wewe utaweza. Wote mliobaki leteni majina yenu tuwaingize kwenye maombi. Ila wabongo wiki hii mmepewa habari nyingi, hamjui muendelee na habari ipi. Alichokiandika hapa Mange Kimambi anamaanisha kwamba Lulu ni kama amesitirika. Yaani ile aibu ambayo ilikuwa inamwandama muda wote huo sasa hivi haipo tena, kwa sababu nakumbuka wengi sana walikuwa wanamsema sana Lulu. Lakini Lulu pia si kama wale wengine ambao walikuwa na skendo mbaya kwamba wanadate na watu ambao umri wao ni wakubwa kuliko wale wanaume wao. Unaona watu wengi sana waliingia kwenye hizo kashfa, lakini Lulu ni ana miaka 26, yuko na Majizo ambaye amempita umri kidogo, lakini ndo hivyo wenyewe wamependana na mambo mengine kama hayo. Unaona ni vitu ambavyo vinapendeza kwa kweli. Kwa hiyo Mange amesema huku ni kusitirika kisawasawa kwa yeye kuolewa, na yeye anasema kuwa alikuwa na wasiwasi kwamba hivi hili jambo ni kweli linaweza kutokea. Na kusema kweli Mange Kimambi nao walikuwa ni miongoni mwa watu ambao wakiamua kumzungumzia Lulu kuhusiana na pete kidoleni basi anamzungumzia haswa, lakini jambo ndo hivyo sasa limekuja limebadilika na kuwa kweli Mange ni kama hivi ameingiwa na aibu fulani kutokana na hili pia. Ukienda kwa upande mwingine kuna Zamaradi ambaye amempongeza pia, aliposti picha hiyo ambayo walikuwa wameshika cheti, kila mmoja cheti chake cha ndoa, then akaandika apataye mke apata kitu chema, naye ajipatie kibali kwa Bwana. Hongereni sana sana, Mungu akawe kiongozi wa muunganiko wenu na upendo ukatawale kwenye maisha yenu, na watakia kila la kheri inshallah. Official Mr and Mrs Majizo and Elizabeth Michael akawatagi pale. Lakini pia kuna mwingine Steve Nyerere akaandika, ni jambo la kumpendeza Mungu kabisa, hakika mmetufanya siku ya leo kuanza maisha mapya ya kusema hongera Majizo, Mungu asimame na ndoa yako wewe pamoja na Elizabeth Michael, mtakulizeni Mungu Kwa kila jambo, hongereni sana. Lakini Steve Nyerere kuishia hapo, aliposti picha ya Lulu, akaposti na picha ya Nelson Mandela, akaandika freedom is coming tomorrow. Haya, Elizabeth Michael kamaliza kila kitu, kaleta heshima kwenye industry ya sinema, hongera sana. Uvumilivu ni mtaji mkubwa sana. Haya, sijajua anayefuata, mwenzenu ndo huyo, kuanzia leo ni Mrs Majizo. Wenzangu na mie, kuna anayefuata, akamtagi pale Wema Sepetu, Johari, Mayasa na kadhalika. Wengine mnaonaje? Wolper, Lini, Irene Uwoya, Lulu Diva, akawatagi wale wote ambao ni wakubwa, na ni kweli kabisa wote aliowatagi hapa ni wakubwa kuliko Lulu. Lulu hao wote aliwakuta katika industry ya Bongo Movie, kuna wengine waliokuta, wengine walimkuta, lakini yeye kiumri ni mdogo sana. Ndicho kitu alichomaanisha hapa Steve Nyerere kwamba Lulu yani tuseme amefanya kitu cha heshima, lakini pia kwenye industry ya sinema unaona. Anauliza pia, je, kuna nani ambaye anafuata? Akamtaja wakina Wema Sepetu, wakina nani na mambo mengine kama haya. Kuna Aunty Ezekiel akamwambia, akawapongeza akamwambia hongereni sana sana, Mungu awaongoze milele. Kuna Shamsa Ford akasema umepitia mengi ya kukuumiza mdogo wangu Elizabeth Michael, uvumilivu, umevumilia mno maneno ya waja, hatimaye leo nafurahi. Tabasamu mama na tabasamu lidumu milele inshallah. Mungu akutangulie, ndoa yako iwe ya furaha na amani tele mdogo wangu. Hongera sana. Hongera Maikaka Majizo, wewe ni mfano bora wa kuigwa na vijana wengine. Hakika una mapenzi ya dhati na uvumilivu, hukukata tamaa na changamoto zozote mpaka hii siku imefika. Mungu ni mwema, umenitamanisha kuolewa tena. Unafahamu Shamsa Ford aliachana na yule mume wake. Kwa hiyo hapo anasema kwamba Majizo na Lulu amemtamanisha aweze kuolewa tena. Alikuishia hapo. Juma Lokole akaposti posti na yeye akuwa mbali, akaandika my baby dollar my kibibito sijui nafsi. Hongera sana Elizabeth Michael. Lakini pia hakuishia hapo. Juma Lokole aliposti picha nyingine. Unaona Lulu alikuwa na magauni mengi sana ya kubadilisha badilisha kwa ajili tu ya photoshoot. Kwa hiyo Juma Lokole akasema magauni yapo 18, sasa sijui itakuwaje. Kulikuwa na la kupigia picha na la shughuli. Baby tukomeshe. Alikuwa anamaanisha kwanza kwamba ni Elizabeth Michael, unaona. Lakini pia kuna nyingine ambayo Juma Lokole aliwaunganisha Lulu na Majizo pamoja na Nandy na Billnass. Unajua hata kapo ya Nandy na Billnass watu vile vile wanasema jamani mtaoana lini? Alafu Nandy ameshavalishwa pete muda mrefu kidogo. Juma Lokole akaandika nimejikuta nacheka tu, kuna mtu leo atapata usingizi, Nandy atamrarua mwenzie apeleke barua Moshi. Kwa unaona jinsi mambo yalivyokuwa, kila mmoja anampongeza mwenzake. Kuna hili kubwa kuliko la Amber Lulu. Amber Lulu bana kwenye Instagram yake na yeye aliposti picha yake yeye binafsi, sio ya Lulu wala sio ya Majizo. Yani akaandika wanawake wazuri wazuri wanaolewa, yamebaki madunga embe yanahangaika huku kitaa. Hongera dada yetu. Kwa hiyo inamaanisha kwamba wanawake wazuri wazuri kama wakina Lulu wanaolewa huku mtaani wanabaki tu watu wengine. Anyway, kwako mtazamo wako ni hivi, ni upi? Unaambiwa alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe, na tayari jambo lishakuwa hivyo. Nasikia sasa hivi Lulu na Majizo wako zao honeymoon, hawataki hata mambo makubwa ya sherehe wala nini. Jambo tayari imeshafanyika kanisani, na kanisani ama kwenye nyumba za ibada ukifanya jambo lako ndio the best kuliko sehemu yoyote ile. Kwa hiyo wao limeshafanyika lao, anakula bata zao honeymoon, hatujaona sherehe, labda ipo siku itafanyika, lakini ndio hivyo, jambo limeshafanyika. Na Lulu, wale ambao walikuwa na mashaka kuhusiana na Lulu hajaposta, hajazungumza chochote, ameposti kupitia Instagram page yake na mambo mengine yote utayapata huko huko. Anyway, nakupa huru ku drop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada.